Haleluya. Unajua kuna wanaume hapa ni wanaume tu, lakini wana tabia za kike kike. Halo? Halo? Vijana oye. Haleluya. Unajua kuna watu ukimwambia kwamba wewe sasa hivi umeshafikisha miaka 18, sitaki uone unakaa ndani, sitaki uone unaonja mboga. Yaani akiamka miaka 18, miaka 20 na ndevu zinaota, lakini yuko jikoni asubuhi saa 2. Halo? Paka mama analalamika anasema, na jamani nyinyi mnaenda kutembea mnatafuta na kazi huko. Anadeka deka na ni mwanaume. Kwa hiyo Yakobo alikuwa ni mtu wa namna hiyo. Kila wakati alikuwa anakaa. Kwa hiyo kile kitendo cha kukaa na mama yake muda mrefu, akajikuta amekuwa mpishi mzuri sana. Halo? Halo? Ndio sifa ya kukaa na wanawake kila wakati. Wewe ukipenda wewe ni mtoto wa kiume unakaa na wanawake, tegemea kuwa mbea, tegemea kuwa mwonja mboga, tegemea kuwa ni muongo, tegemea kuwa ni mtu wa fashion fashion, tegemea gani ni mtu tu legelege, maana wewe unakaa na wanawake. Unakuta mama akakaa hapo na litoto lake miaka 20 na lenyewe limekaa hapa. Linadeka tu. Liko pale. Baba anatoka asubuhi na baiskeli, anaenda kuhangaika, anarudi, liko tu hapo, mpaka hata mbuzi zinakula michembe, lipo tu. Mama ndo anainuka kwenda kuwafukuza mbuzi, limekaa tu jikoni. Ukimwambia kuoa, unajua siwezi kuoa, maisha magumu. Utakuwaje na maisha rahisi wakati wewe ni mtoto wa mama?